Lakini kiukweli tuna kila sababu ya kuipongeza serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi kama tu mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale. Sisi Nyang'hwale tunasema mambo yetu bambam. Vijiji vyetu vyote 62 vina umeme, hatuna wasiwasi. Tunachoendelea ni kuhakikisha tunapeleka umeme kwenye vitongoji. Tuna vitongoji 273 na mpaka sasa vitongoji vyetu 88 vina umeme, na kwenye maeneo ambayo yanachipuka kwa haraka, na maeneo hayo karibia yote tumepeleka umeme. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita inaendelea kufanya kazi nzuri. Tunampongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na wasaidizi wake akiwemo naibu waziri mkuu ambaye ndiye waziri wa nishati Dr. Doto Mashaka Biteko ambaye ni mwanageita. Kwa kweli ametutendea mema. Kazi inafanyika na mambo tunayaona. Kwa hiyo mimi nawapongeza ile slogan yenu ya kwamba TANESCO mnaangazia maisha, si ndio? Basi endeleeni kutuangazia na sisi tunashukuru kazi inaendelea na sisi kama viongozi tunaiona. Lakini faraja yangu kubwa ambayo nimeipata ni kuona washiriki kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania mpaka kule Zanzibar. Kwa kweli ni maonesho mazuri, lakini niwatie moyo watu waje wajifunze, waone, na kuna bidhaa nzuri, kuna wajasiriamali wa aina mbalimbali, kuna wauzaji wakubwa wa vitu mbalimbali. Waje watu waone fahari ya Geita inamaanisha nini hasa, lakini ni sehemu ambayo watu watakutana, watabadilishana uzoefu, watabadilishana namna gani ya kufanya biashara, lakini namna gani ya kutoka pointi moja kwenda nyingine.
Ujio wa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Bi Grace Ngarambe umekuwa ni wenye tija, inatoa picha fulani ambayo ina mvuto kwa wadhamini na washiriki wote wa maonyesho, kwa sababu imeonyesha hali jinsi ambavyo serikali pia inahusika katika shughuli za sekta binafsi. Vile vile umeweka chachu kwa wanajamii ya Geita, nao wanavutika na kuona kumbe jambo hili la maonyesho ni jambo la maana hata viongozi wa serikali kuhusika katika sekta hii.
Tumekuja na tumeshukuru kwamba watu wanaitikia wito, jambo la mama letu sote, lakini zaidi pongezi ziende kwa Rais wa Zanzibar, Wizara ya Uchumi wa Buluu, waziri mwenyewe, katibu mkuu, waambata na wafanyakazi wote wa wizara husika. Tupo Geita, hakika wananchi wa Geita wameitikia kwa wingi sana kupata elimu ya matumizi ya bidhaa au mazao ya baharini ikiwemo mwani ambao huu umesarifiwa. Lakini kikubwa, mwani ni zao la mkakati Zanzibar, zao la kisera. Wakulima hai ushirika huu kwa nguvu zao kupitia viongozi, mwenyekiti na katibu, kwa dhati yao wameamua kuizunguka Tanzania kidogo kidogo, popote ulipo, kutengeneza dhana yenyewe ya uchumi wa buluu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa elimu na watu wakatumia mwani na mazao mengine ya baharini ili kupata siha njema na kufanya mengine taifa liweze kuendelea.
Ndio tunatengeneza lishe ambayo tukishatengeneza lishe yetu. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa ni Katundu hapa kliniki. Hapa tunachokifanya tunatengeneza spices ambazo tunachanganya zote kwa pamoja, tunasaga, tukishasaga tunapata mchanganyiko ambao umekamilika. Hii mchanganyiko huu una faida nyingi katika miili yetu ya binadamu. Kwanza ni lishe, ni tiba, pia ni kinga. Ukiwa umepata hii itakusaidia kutoa gesi, kutibu tatizo la vidonda vya tumbo, lakini pia utaweza kupambana na tatizo la kumbukumbu. Mchanganyiko huu una kitu kama almond, hiki ni chakula kizuri cha ubongo. Kuna kitu kinaitwa ngano, inasaidia kuongeza nguvu mwilini. Kuna kitu kinaitwa black seed, hii hata wale wenye bawasiri. Kuna mbegu ya haradali ambayo inasaidia ku maintain pressure na kusafisha figo. Kuna kitu kinaitwa chia seed ambayo inaenda kuzalisha uteute kwenye maungo.